Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Walimu wa shule za msingi za binafsi na za serikali mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kujitahidi kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa walimu kama njia kuu ya kuinua kiwango cha ubora wa elimu nchini Tanzania. Walimu hao wameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa semina elekezi kwa walimu wakuu na walimu wa taaluma wa shule hizo kuhusu tathmini ya ufaulu na ubora wa elimu, semina iliyoambatana na kuwapongeza wanafunzi wa darasa la saba walioongoza na kufanya vizuri katika mitihani ya kujipima ufahamu kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Obvious mwalimu mkuu sio kitu, lakini walimu zaidi ukiweza kuwasimamia, sababu wanafundisha masomo yote, ukawathamini na ukawapenda na mkaenda vizuri, basi mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Mwalimu akiamua mwanafunzi asiperform anaweza, kwa sababu mwalimu anatoa vitu kutoka katika kichwa chake anampa mwanafunzi. Sasa endapo mwalimu atampa mwanafunzi kitu ambacho sio, kutokana na maybe kuna kuelewana kimaslahi kati ya walimu na serikali, au kutokuwajali katika makazi, teaching aids vile vya kufundishia na kadhalika, vinaweza vikamdemoralize mwalimu au vikamfanya mwalimu akawa hana mood ya kufundisha, kwa sababu walimu ni wito.
Kwa upande wao, wanafunzi waliopongezwa kwa kufanya vizuri wameeleza kuwa nidhamu na kuwasikiliza walimu kwa umakini ndio siri kubwa ya wao kufanya vizuri katika mitihani hiyo.
Mimi nimefanya vizuri kwa sababu kwanza tunatakiwa tumtangulize Mwenyezi Mungu, pia anatimiza wajibu wangu kama kusoma na kumsikiliza mwalimu darasani. Kwa hiyo nawaahidi wanafunzi wenzangu pia nao waendelee kusoma ili waweze kufaulu kufikia kiwango kama mimi ninavyofaulu.
Tumaini langu mimi natumaini nitafaulu na nitaenda shule nzuri, nitafanya vizuri kabisa zaidi hapa nilipofanya.
Juhudi ni kutoka kwa walimu na mwanafunzi lazima utie juhudi zako, ndio maana mpaka sisi leo tumefaulu, ndio tunatokea matokeo haya.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Maji nchini Tanzania imesema kuwa imekamilisha tafiti kuhusu namna ya kuondoa madini ya fluoride yenye madhara katika afya ya mifupa kwa binadamu ambayo imekuwa ikiwaathiri baadhi ya Watanzania hasa katika mikoa ya kaskazini. Utafiti huo uliofanyika katika mkoa wa Arusha umebaini njia mbalimbali za kuondokana na athari ya madini hayo kwenye maji ya kunywa kwa kubuni mtambo maalum unaotumia teknolojia ya mifupa ya ng'ombe utakaotumika kuchuja madini hayo kwenye maji.
Tutawahamasisha wananchi kuweza kuwaelimisha wajue tatizo lenyewe ni nini haswa au madhara ya fluoride kwa kina waweze kuyafahamu. Halafu watanufaika kutumia teknolojia hiyo kuweza kuondoa madini ya fluoride kwenye maji yao ya kunywa na kupikia ili kuweza kuimarisha afya zao. Na katika swala zima la matatizo ya fluoride, kimsingi kwa kweli wanaoathirika zaidi zaidi ni watoto wadogo. Japo watu wazima pia wanaathirika kwa kiwango fulani, lakini watoto wadogo ndio wanaathirika zaidi. Kwa hiyo ili kuokoa watoto wetu wasipate madhara hayo ambayo mtayaona, madhara ya kuharibika kwa meno, kuharibika kwa mifupa, kichwa kuwa kikubwa, ni madhara ambayo kwa kweli hayafai katika jamii yetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imesema kuwa itaendelea kushirikiana na wilaya zinazozunguka hifadhi hiyo katika nyanja mbalimbali ili kuboresha uhusiano kati ya hifadhi hiyo inayowatunza watu na wanyama kwa pamoja ili kutunza utalii wenye tija kwa Watanzania wote. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa rasilimali watu wa hifadhi hiyo Bwana Fabian Chausi wakati wa mahojiano na Kurasa kuhusu uhusiano wa hifadhi hiyo na wakazi wa wilaya za jirani ikiwamo wilaya ya Karatu iliyopo jirani kabisa na hifadhi hiyo.
Tuna kitengo chetu cha huduma za jamii ambacho kinashirikiana na wilaya zote ambazo ziko jirani zinazozunguka eneo la Ngorongoro kuhakikisha mahusiano ni mazuri. Na hili naweza nikathibitisha kwamba idara hiyo imekuwa inafanya maendeleo mbalimbali katika vijiji vinavyozunguka na katika kuhamasisha namna ya kulinda uhifadhi, namna ya kulinda misitu, namna ya kupambana na ujangili. Tunaamini kabisa sisi wenyewe hatuwezi kutimiza mambo yote ambayo yanatakiwa kufanywa na hifadhi, lakini kwa kupitia wenyeji wanaozunguka eneo lile, kwa kushirikiana nao na kufanya kitu tunaita awareness.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni?
Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.